Ufafanuzi, uchambuzi na uchanganuzi wa michezo. Tahariri ya kindumbwendumbwe.
Karibu Mwanaspoti kwenye Tahariri siku hii ya leo. Ligi ya Uropa inatarajiwa kuendelea leo hii usiku ikiwa imefikia katika hatua nusu fainali mkondo wa pili. Tuangazie mechi kati ya Juventus inayocheza kwenye ligi ya Serie A dhidi ya klabu ya Sevilla ya kule Hispania. Katika mechi tano za hivi karibuni walizopatana, Juventus wameweza kushinda mechi mbili, wakapoteza mechi moja na kwenda sare mechi mbili. Mara ya mwisho timu hizi mbili kupatana kando na wiki jana ilikuwa tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2016, mechi ambayo Sevilla walipoteza magoli 3-1 kwenye uga wao wa nyumbani. Katika raundi ya kwanza timu hizi mbili zilitoka sare ya goli 1-1 na kila mmoja atakuwa anashuka dimbani usiku wa leo kutafuta ushindi. Sevilla wanashikilia nafasi ya 10 kwenye ligi ya La Liga huku Juventus wakishikilia nafasi ya pili kwenye ligi ya Serie A ambayo tayari Napoli washakwenda nayo. Juventus wameshinda mechi mbili pekee kati ya 17 za ugenini wanapocheza na timu za kutoka Uhispania kwenye hatua ya mwondoano ya ligi ya Uropa. Sevilla nao kwa upande wao hawajawahi kupoteza mechi hata moja na hatua ya muondoano wanapocheza nyumbani, hasa kwenye mkondo wa pili wa michuano ya Uropa. Iwapo Juventus watafuzu kwenye mchezo wa leo, basi itakuwa mara yao ya kwanza kwenye fainali za Uropa tangu msimu wa mwaka 2016-2017 katika ligi ya mabingwa chini ya mkufunzi Massimiliano Allegri. Sevilla wameshinda mechi zao zote za nusu fainali walizocheza nyumbani kwao kwenye mashindano haya, wakiwa wamefunga magoli 8 na kukubali goli moja tu wavuni mwao. Je, nyota Sevilla wakicheza nyumbani itaendelea kung'aa au Juventus watawaramba? Nitakomea hapo kwa leo hadi kesho kwenye makala mengine ya Tahariri. Mimi ni Harun Thoya.
Hayo yalikuwa makala ya Tahariri ya kindumbwendumbwe.